Watu wengi wanashindanga wakisema ati mimi niligrow from a toxic family, nini nimekuwa na family sijui na toxic girlfriend ama boyfriend. My friend, acha nikwambie, better ujipate na toxic partner kuliko toxic parent. Unajua watu wengi hawajui kuna kuanga na toxic parent, ati wajuangi kuna wazazi toxic. My friend, ni story tunakuwa tumeficha ndani ya nini. Leo hii tukisema kwa comment tuanza kuongea yale mtu alishaipitishiwa na mzazi. He, nakwambia mambo zingine hata watu hawezi ongea, zinakuwa zimewekwa kwa roho zetu. Na nakwambia better ukuwe na toxic partner, sababu partner unaweza divorce ama mnaweza separate. Nakwambia ukuwe na toxic parent, alafu tena anakuanga all over you kama inzi. Nakwambia watu wengi wamegrow kwa toxic family, unapitishiwa mambo zingine, alafu tena unasikia mshenzi mwingine anakuja kukuambia ati mzazi sijui mzazi ni mzazi, but ukiweza mwambia yale umepitia, hata yeye mwenyewe anasikianga kama ni story. Watu wengine mambo yenye tumepitishiwa, hmm? Mambo zingine watu wamepitishiwa, huwezi amini. Mimi nakwambia mpaka hata vita zenye watu tumepigwa. Mimi nasikianga ati Gen Z saa hii na tu Gen Alpha tukijisemesha ati mimi mtu akiweza nichapa naweza enda kumreport police station. My friend, sisi yale tulipitia sidhani hata saa hii kuna mtu anaweza nini. Mi I think naonanga depression ijaanza saa hii. I think wazazi wetu walikuwa na depression sababu hey, design hao wazazi walikuwa wanatuwekelea, eh? Mimi nakumbuka imagine kuwa mpaka nachapwa na panga. Wacha panga. Unaona hii mshipi inambishanga inazungushanga engine hivi. Imagine mimi nishaichapwa na hiyo mshipi. Na si unachapa ati viboko tano. Unachapwa design mpaka unasikia kama umepotea macho. Design unachapwa mwangaza inapotea kwa macho, eh. Unachapwa design. Alafu tena unapata huyo mzazi bado baada ya kukupiga hivyo na kukufanyia yale yote anakufanyia, bado ana expect ukuwe mzuri kwake na akikuongelesha usikose kujibu. Mzazi anakulima vita, alafu unakataa kulia, anakuchapa umekausha kichwa, alafu tena baada ya ukipiga nduru anakuambia usinipigie nduru, mimi si mwizi. Eh, mimi nakwambia tumepitia mambo mingi. Wale watu useme mwisho mwenye alizaliwa 2000 kurudi nyuma. Hawa watu wakisema ni tuanze kutoa siri zetu, hai nakwambia mrudi mnazaliwa watoto wengi design mpaka hakuna hata dishi ya kuinafu ya kukula. Alafu tena sasa saa hiyo unapata mzae na yeye ni mlaina, mzae hakuwa anaacha pesa ya kubuy kiroma. But mokoro lazima atafute kitu yenye atatafuta. Sasa madhe akipatana na hizo ma stress, sijui ama mtazamaji ushaichapwa na mokoro wako mpaka anakwambia usikuja kunisumbua kama baba yako, mpaka unajiuliza sasa makosa ya mzae wangu na mimi zimeingiliana wapi? Na unajua baada hata kukupiga hivyo, ana expect uchukue mtungi uendee maji ama ufanye kitu yenye unafanya. Sasa hii napatanga katika Gen Z kanasema ati kuna baridi hakatafanya kazi. Nakwambia sisi tulikuwa tunaamshwa 6 asubuhi uende kukua na hii, sijui kwa Kiswahili inaitangwa aje vizuri. Hii ni inamwagikanga kwa nyasi asubuhi, tunaitanga kwa Kikuyu ime. Hebu niambieni hapo kwa comment ime inaitangwa aje kwa Kiswahili. Hii maji inamwagikanga kwa nyasi asubuhi, ukipita nyasi unapata iko na maji. Utaenda na hiyo na utarudi na utakuja bado ujitayarishe uende shule. The whole day hujakula, unakula once per day. Na hiyo once per day ni supper, na saa maybe hata unakula piece mbili za ugali, na asubuhi hakuna breakfast, lunch hakuna chakula. Nakwambia watu wenye tulisurvive before 2000, I think ni Mungu tu alikuwa anatusaidia sababu hata si nguvu za mwili hatukuwa. Na saa hiyo jua bado ukitokea shule unatakikana ukuje ufanye kazi nyumbani, na bado utakuja upigwe sababu ulikosea makosa asubuhi ama umekosea tu hiyo saa. Yaani madhe alikuwa tu anakaa saa yote, angenipiga mara mingi kuliko yenye angeniongeleshea. Nakwambia partner toxic kuliko a parent.